Watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani tunawatambua na wapo katika maeneo mbalimbali katika manispaa yetu ya Ubungo. Maeneo ambayo wanapatikana ni maeneo ya Ubungo Kijazi pale interchange, daraja la juu la Kijazi, na tunao wengine wanapatikana pale Superstar kama unaenda Sinza. Maeneo mengine ambayo watoto wao wanapatikana ni Magufuli stendi, nje na ndani ya Magufuli stendi, na pia maeneo ya daraja la Kimara, daraja la Manzese, pia na maeneo ya Msigani. Watoto hawa wapo na wengine wako katika makundi mawili. Kuna wengine wanaishi na wanafanya kazi na kulala mtaani, na kuna wengine ambao wanakuja tu kufanya kazi alafu baadaye wanaenda kulala majumbani. Kwa hawa wako katika makundi mawili tunawafahamu. Ni kweli kwamba hawa watoto jitihada kubwa sana zimefanyika na serikali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa salama na pia wengine wanarejeshwa katika familia zao, na tumefanya jitihada za hali ya juu sana, lakini imeonekana kwamba kuna namna fulani, kuna watu ambao wako mtaani ambao wamewazidi umri wa watoto ambao wamekuwa wakiwatumia katika mambo mbalimbali. Hii inawafanya hawa watoto wakati mwingine wanakuwa hawataki kutoka kule mtaani, na hawa mara nyingi unakuta mpaka saa nyingine wanawapa vyakula, na japokuwa sehemu za kulala bado inakuwa ni changamoto kwa hao watoto, wanaendelea kulala huko barabarani kwa sababu biashara nyingine ambazo wanawatumikisha unakuta ni biashara ambazo saa nyingine ni za huko huko barabarani. Kwa hiyo kuna watu wakubwa ambao wanawatumia saa nyingine kuuza bangi, kwa hiyo wale watoto unakuta wanatumika, au saa nyingine mpaka madawa ya kulevya. Kwa hiyo hii imekuwa ni changamoto sana, na saa nyingine wanatumika katika vitendo hata vya uhalifu. Sasa hii imekuwa ni changamoto sana kwetu katika kuintervene au katika kushughulikia issue za watoto, japokuwa bado tuna jitihada kubwa sana za kuwafikia watoto, na ukiangalia idadi ya watoto ambao wameingia Dar es Salaam ni wengi sana, na ambao tunawaondoa pia ni wengi sana. Na serikali baada ya kuona hili walitenga makao ya Kurasini kwamba haya makao yawe rasmi kwa ajili ya kuwahifadhi hao watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani, baada ya kuona kwamba ni tatizo. Kwa yale makao yako pale special kwa ajili ya hawa watoto pamoja na wadau wengine. Kwa hiyo tunafanya jitihada za kuwafikia, na tuna idadi kubwa sana ya watoto ambao tumeshawatoa mtaani mpaka sasa hivi, na wengine tumeshawarudisha kwenye familia zao, na wengine wako kwenye makao, wengine wako kwa watu wa kuaminika ambao tumewahifadhi. Bado tunaendelea kuongea nao kwa ajili ya kuwafanyia mchakato, aidha wa kuwaingiza kwenye mafunzo au wa kuwarudisha nyumbani. Sababu ni kwamba tunajua Dar es Salaam ni jiji na watoto hawa wana sababu mbalimbali. Kila mmoja atakwambia sababu yake mwenyewe. Kuna wengine utaongea nao watakwambia kwamba hali ngumu za familia. Kwenye familia yao unakuta labda uchumi. Uchumi ni uko chini, kwa hiyo wanakosa yale mahitaji ya kifamilia. Kwa hiyo inamfanya mtoto akimbie nyumbani. Kwa hiyo mahitaji yakikosa, ina maana kwamba hata mahitaji ya kusoma hata shule tu, vifaa vya shule inakuwa ni changamoto, ataacha shule, mwisho wa siku anaondoka. Wengine migogoro ya familia. Wengi wao pia wanakuambia kwamba baba aliachana na mama, au nyumbani kuna magomvi, mimi siwezi kuangalia baba na mama akiwa wanagombana kila siku. Kwa hiyo moja kwa moja unakuta mtoto anakuambia mimi nimeshindwa, naishi na baba wa kambo au naishi na mama wa kambo. Hao watu walitengana wazazi wangu, au mama yangu alifariki au babangu alifariki, nikawa naishi na mzazi mmoja. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto pale yule mtoto anaamua kutoroka kuja, na wakati mwingine unakuta anapitia huo ukatili. Basi wengine unakuta ni hizi nani tu peer pressure, kwamba mtu ameamua tu kwamba ameona wenzake amemdanganya kwamba twende mjini Dar es Salaam kule, ukiomba kwa siku unapata mpaka hata 10,000 shilingi ngapi. Kwa hiyo moja kwa moja anaacha shule mwenyewe anakuja, lakini ukimuuliza sababu ya msingi haswa ya yeye kuondoka nyumbani, na nyumbani unakuta kuna uwezo kabisa, hana sababu ya kueleza kwamba ni kwa nini ametoka nyumbani kwao. Anakwambia hamna shida, mimi niliondoka tu. Yaani rafiki yake alimwambia tuondoke Dar es Salaam, maisha yako vizuri, unaomba kule unapata pesa. Kwa hiyo wale watoto wanaokuja, mfano tukiwawahi mapema zaidi wale wapya, inakuwa ni rahisi kuwarejesha.
Lakini tukumbuke kwamba watoto wengi wanaokuja Dar es Salaam wameshaishi katika mikoa mingine mtaani. Yaani ni wachache sana ambao unawakuta wametoka direct nyumbani wakaja Dar es Salaam mtaani. Mara nyingi unakuta walishaishi mtaani nani huko Mbeya, labda Arusha, wapo walishaishi mtaani. Mwisho wa siku sasa wanaamua sasa twende jiji, wakishasikia wanaambiana Dar es Salaam kuko hivi, kwa unakuta wanakuja. Kwa hizo ni baadhi tu ya sababu, lakini zipo na sababu nyingine ambazo zinapelekea watoto kuja huku mtaani. Mikoa ambayo inaonekana, kuna mkoa wa Mbeya nadhani imeshakuwa identified, Kagera, kuna mkoa wa Arusha, mkoa wa Morogoro, kuna mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo ni baadhi tu, iko mikoa ambayo tumeshaiainisha sisi kama serikali kabisa kwamba mikoa hii ni changamoto. Hiyo ni baadhi tu, ipo mingine, na inasemekana kwamba utaratibu ndio huo unafanyika sasa hivi wa kuweza kuhakikisha kwamba ile mikoa inafikiwa ya watu, ya hao watoto wanakotoka. Tumesha identify. Sasa nadhani ni utaratibu wa kiwizara ambao unaandaliwa sasa hivi kwamba kuifikia hii mikoa ambao watoto wanatoka kwa wingi. Kwa nini hiyo mikoa yao ndio watoto watoke kwa wingi? Kwa sababu unaweza ukaenda pale Kijazi kukuta watoto wengi wakakwambia kwamba Mbeya, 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 Mbeya. Unakuta watoto wako labda 20, lakini watoto labda 6 Mbeya au watoto 10 Mbeya. Sasa why Mbeya? Kwa hiyo ndo utaratibu wa kiwizara unafanya utaratibu, umeandaa utaratibu wa kuifikia ile mikoa ambao watoto wanatoka wengi kwa ajili ili tuweze kufunga kule kwenye ile mikoa, labda inaweza ikasaidia.
Kumekuwa na watoto ambao wanafanyiwa vitendo vya ukatili kama kuingiliwa kinyume na maumbile. Nyinyi kama watu wa ustawi wa jamii, watoto hao ambao wanafanyiwa vitendo vya ukatili mnashughulika nao vipi kuhakikisha wanakuwa sasa sawa hata kwa kiakili?
Wale watoto sisi tunafuatilia, yaani tunawafuatilia kwa karibu sana, hata kama vile mlivyowaona pale Ubungo sisi tunao kwa wingi, kwa sababu ya tuseme kwamba njia za kuwaingizia ni nyingi, hasa wanatumia lango la Magufuli stendi. Kwa hiyo tunao. Sasa inakuwa kwamba wale watoto wanapokuwa kule, sisi kwanza tunawatembelea kila mara kujua changamoto wanazozipitia, kwa sababu kuna wale na pia kuwashawishi ili waweze kutoka mtaani. Sasa tunapokuwa tunafika kule, tunaongea nao na wanatueleza waziwazi kwamba wanafanyiwa hivyo vitendo, si ni marafiki zao. Kwa hiyo tukifika wale ambao wameingiliwa, labda wamelawitiwa, watatuambia kwamba mimi nimelawitiwa, na tunafanya zile interventions za kawaida kabisa za kuwashughulikia watoto. Mfano mimi nilishakutana na kesi moja Ubungo, nilifuatilia sana pale Ubungo Interchange. Kesi ilikuwa mahakama ya Kinondoni. Kuna kijana mmoja alikuwa yuko pale, alikuwa na tabia kuwalawiti, anafika anawapa 200, anawapa nini, maeneo pale pale, alikuwa anachezesha pool table. Kwa hiyo wale watu walikuwa wanawageuza kama wake zake tuseme kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nilifika, kuna watoto wawili wakawa wako tayari kutoa ushahidi. Tulienda mpaka mahakamani, tukasimama mahakamani, kesi mpaka ikafikia mwisho wa kesi, na wale watoto walikuwa wanaenda nao mahakamani, na mwisho wa siku yule kijana alifungwa. Kwa hiyo yule kijana alipofungwa, alifungwa miaka 30. Yule kijana alipofungwa ilitoa fundisho kubwa sana hao watoto kuweza kuheshimika mtaani. Kwa hiyo ile kusikia tu kwamba tunawafuatilia na mpaka kuna wengine alishafungwa kwa ajili ya wale watoto, kwa hiyo imeleta ile hofu. Kwa hiyo wale watoto sasa hivi hata tukifika pale wanatuambia kwamba vitendo havipo. Lakini kwa kweli tuko nao karibu sana, hata wanapougua tunapata taarifa kwamba kuna matukio, kuna fulani mgonjwa, unakuta tunaenda tunamtoa, tunampeleka makao, sehemu za kuwatunza, tunaenda kuwahifadhi. Kwa hiyo japokuwa kwa kule na tunaendelea kuongea nao, kiukweli tunakuwa nao karibu sana. Ndio maana nakwambia hata kwa majina wengine tunawajua. Shida ni kwamba yule mtoto ukimpeleka, sio kwamba tujamtoa, hata ukimfikia sio kwamba hujamtoa mtaani. Yaani unaweza ukafika pale, asilimia kubwa tulishamuondoa na akarudi. Either tumemplace kwenye shelter makao, tumempeleka kwenye makao na ametoroka kule kwenye makao akarudi. Na changamoto ambayo tena ambayo inatokea sana, ambayo inatufanya inatuia saa nyingine ugumu, japokuwa tunapambana, ni matumizi ya madawa kulevya kwa wale watoto. Unakuta wanatumia gundi, zile gundi, na wengine wanavuta bangi. Sasa wameshakuwa wengine na wanasema ile alosto, kuna mwingine ukifika yani unamkuta yuko hoi kabisa. Unaona? Sasa yule saa nyingine tunaweza tukamplace kwenye makao, akishafika pale anashindwa kuvumilia. Kwa hiyo ile hali inamfanya asikie Ondoka pale. Kwa hiyo wale ambao wameshaathirika sana na madawa ya kulevya, unakuta ni ngumu saa nyingine kutoka. Tunaposema madawa ya kulevya ni hiyo gundi na uvutaji wa bangi, unakuta matumizi ya vileo, unakuta ni ngumu kutoka. Lakini kwa wale ambao bado hawajaingia huko, inakuta ni rahisi, na ndio maana tunajitahidi kwenda mara kwa mara kuwawahi ili wale waliokuwa wameingia tuwaondoe. Serikali pamoja tunashirikiana pamoja na wadau mbalimbali katika kushughulikia hizi kesi za watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani, lakini ikiwa ni pamoja na kushughulikia kesi zote za ukatili ambazo wanafanyiwa watoto. Na katika kushughulikia pia serikali kwa kushirikiana na mdau ambao ni Sisema wameweka utaratibu wa namba ambayo hiyo namba ni 116. Hiyo namba huwa wanatumia katika kuripotia matukio yote ya ukatili, na wanaoripoti ni watoto wenyewe ambao wanafanyiwa ukatili, haswa wale watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani, na pia wasamaria wema wote ambao wanaona yale matukio ya kikatili yakiwa yanaelekea, yanafanyikia nyumbani, yanafanyikia kwenye jamii au yanafanyikia kwenye mashule. Kwa hiyo kwa kupitia ile namba tumekuwa na tumepata matukio mengi sana ya ukatili ambao, na tumepata kesi nyingi sana za watoto ambazo zinafanyika huko mtaani na ambazo zinafanyika huko majumbani na huko maeneo mengine ambako nimeyataja. Kwa hiyo ile namba ya 116 ni namba ambayo tunaripotia matukio na imeleta manufaa makubwa sana. Tumepata kesi nyingi na tunapokuwa tumepigiwa simu, kwa sababu kwa utaratibu ambao imewekwa kimkoa, kule Sisema tumepeleka namba za maafisa ustawi. Kwa hiyo wana namba za maafisa ustawi za mpaka za kata. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi kuweza wale watu kupiga simu na kuweza kuwafikia maafisa ustawi ambao wako mpaka ngazi za kata. Kwa hiyo moja kwa moja wanapopiga simu tunapata yale matukio na kuanza kuyashughulikia kwa haraka. Na tunapoyapata, kama ni kesi ambayo inahitaji kwenda mahakamani, tunazishughulikia mpaka zinafika mahakamani. Kama ni kesi ambayo inahitaji labda mtoto atolewe eneo, apelekwe eneo salama, tunaenda kumtoa mtoto tunampeleka eneo salama. Kwa hiyo na hii namba imesaidia sana hata watu kuwa na hofu kwamba ninapofanya sijui nani ananiona, kwa sababu vile vitendo vinaripotiwa kwa siri na mtu amekuwa na confidence ya kuripoti matukio kwa sababu anajua hamna anayeniona, hamna anayejua. Nachukua tu namba, nachukua tu simu yangu napiga 116, tukio nani imeshafika. Na mara nyingi wanatuambia usinitaje, usiseme, naambia sisi hatutakusema. Kwa hiyo moja kwa moja kwa kweli kwa kupitia hii namba ya simu 116 tumenufaika sana na tumepata kesi nyingi sana na tumefanya kwa ushirikiano mkubwa sana, na kesi zote ambazo tumepata za rufaa kutoka Sisema tumezishughulikia, zikiwemo kesi za watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani. Wito wangu kwa jamii ni kwamba jamii, wale watoto kwanza wasiwachukulie kama watoto wengine, wanachukulia kama watoto ambao wengine wanawaita mpaka majina mabaya, wanachukulia watoto wasiofaa. Wale watoto wanatoka kwenye familia na ni watu wanahitaji utu, wanahitaji kuthaminiwa japokuwa wako mtaani. Lakini jamii kiukweli waangalie swala la kuwasupport wale watoto wanapokuwa kule mtaani. Unapompa yule mtoto chochote kule mtaani ndio kinamfanya aendelee kukaa kule mtaani. Lakini yule mtoto mfano jamii isipo, mfano amekuja kuomba, usipompa chochote itamfanya huyu mtoto aweze kukubali kutoka. Serikali haijashindwa kuwasaidia watoto. Serikali imejipanga vizuri sana pamoja na wadau kwa ajili ya kuwasaidia watoto katika mazingira yote, na ndio maana hata Kurasini tumeweka kituo kwa ajili ya kuwasaidia, na kuna ambao tumeshawatoa pale Kurasini wamepata kozi za mapishi, za ufundi, yani wako vizuri sasa hivi na wengine wameshaanza kujitegemea. Kwa hiyo serikali, wale ambao hawataki kurudi nyumbani, serikali imeandaa utaratibu pale pale Kurasini, wanapata mafunzo pale pale na wanapata shughuli pale pale za kufanya, wanatafutiwa kazi za kufanya. Kwa hiyo hao watu sisi hatuhitaji, yani wasione kama watoto kuwa kule mtaani, wasione kwamba yani ni wana shida. Hapana, msaada upo, serikali ipo kwa ajili ya kuwasaidia, makazi yapo. Kwa hiyo wasiwasaidie, wasiwape fedha, wasiwape chochote ili waweze kutoka kule mtaani. Wakikosa chakula, wakikosa maji, watatutafuta, kwa sababu wanaokuwa na hali mbaya wanakujaga mpaka ofisini, afisa, nimekuja nisaidie. Sasa wao jamii siwasaidie, japokuwa ndio waonyeshe upendo, waache kuwafanyia vitendo vya ukatili wanapowafanyia wengine, labda ni kuwalawiti, waache kuwapiga, wengine wanawapiga sana mpaka wengine tunawakuta wana majeraha, tunaenda kuwapeleka hospitali, na wawachukulie wawe yaani jamii iwe ndio ushawishi mkubwa wa kuwashawishi watoto kutoka mtaani, sio kuwaweka mtaani.
Kwa hiyo wajitahidi kabisa wasiwape fedha, hiyo nasisitiza kabisa, wasiwape fedha. Na sisi kama manispaa ya Ubungo tumejipanga kwa hilo, tumeandaa sheria ndogo ndogo ambao nadhani hivi karibuni itakuwa hewani. Katika hizo sheria ndogo ndogo tumeweka hiyo sheria kwamba mtu atakayekutwa amempa mtoto fedha mtaani, ina maana kwamba atapigwa faini. Kwa hiyo hatuhitaji kabisa hicho kitu cha kuwapa watoto. Tuna uwezo wa kuwalea manispaa ya Ubungo, tuna uwezo wa kuwalea, kuwatunza, kuwapa mahitaji yao yote.